Walio wengi wenye furaha ni wachache kwenye mahusiano kuliko ambao wana kio maugomvi. Kwa hiyo nyingi nikiimba vitu kama hivyo huwaga nagusa sana watu na kwenye mahusiano, yani wanaoumizwa ni wengi kuliko wenye furaha. Kwa hiyo na ukiangalia ni vitu ambavyo sisi binadamu ndio vitu ambavyo vimetutawala. Yani hapa kwenyewe nafanya interview, pengine kuna mtu huko anatolewa nje anaambiwa toka, sikutaki. Mwingine labda mwingine sasa hivi anatumiwa message, bwana mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Yani ni kila muda kunatokea matukio yani. Sema sasa kwa sababu sisi sio malaika, hatuwezi kuona huko kwingine, lakini na uhakika muda huu unaongea hapa kuna mtu huko, kuna moja mbili tatu inaendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea sana kwenye jamii, kwenye maisha yetu kiujumla. Na mimi huwaga napenda mfano kama hii Nihurumie, ni true story. Ni story ya kweli ambayo ilikuwa imemtokea rafiki yangu. Yeye anaishi Mwanza, yuko hapa. Kwa hiyo ni situation ambayo mimi ilinigusa, nikaona hii nikileta kwenye muziki naweza nikafanya kitu na watu wakapenda, lakini pia wakapata elimu kiasi fulani na kuburudika pia. Yeah.
Na nikisikiliza kama zinafanana, Nihurumie ile mwisho na ile moja ilifanya na Alikiba Matatizo inaitwa, kama content zake zinafanana. Wewe kwa lengo lako ni walotendwa tu.
Content hazifanani kwa sababu Nihurumie namzungumzia mwanamke ambaye ameolewa, yuko kwenye ndoa, anaishi na mume wake. Mume wake anampa kila kitu, mpaka gari ya usafiri amempa, yani gari ya kutembelea, mpaka amempa, anampa pesa, kila kitu, lakini mwanamke hajatulia, mke wake kabisa wa kama kuna sehemu anasema, anamwambia mumeo sina hata kila kitu, lakini mbona nasikia mara leo umetembea na mzee fulani, tena anatembea paka na wazee nje, leo umetembea na mzee fulani, na mzee, tatizo nini? Mbona mimi nakupa kila kitu? Kwa hiyo story hii ni story ambayo inamuhusu mke wa mtu. Story nyingine zile ambazo nilikuwa nimefanya nyuma ilikuwa ni mahusiano tu ya mwanamke na mwanaume, lakini sio mahusiano ambayo watu wako kwenye ndoa. Yeah.
Watu washasikia story ya wewe kutoka Konde Gang, sijui umeambiwa ulipe bilioni 1 na vitu kama hivyo. Nataka nifahamu wakati unaenda Konde Gang unatoka Kings Music, kimuziki unajionaje? Umekuwa, umestaka, unajua unatamani ungekuwa mkubwa zaidi hapa ulipo sasa hivi?
Kiukweli sijastaki, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, najiona nasogea mbele. Kutoka kwenye record label ile ya kwanza nilipokuwa mpaka nimefika kwenye record label nyingine. Ni sehemu ambazo Mwenyezi Mungu kanipitisha, lakini sijapita bila faida ambazo Mungu kanijalia nimepata faida hizo sehemu, hata kama ni ndogo, lakini nimeondoka na kitu, na ni sehemu ambazo pia zimeshanisaidia kiukweli kwa namna moja ama nyingine. Kings Music wamenivusha sehemu moja ama kwenda sehemu nyingine. Konde Gang pia wamenivusha. Kwa hiyo ni sehemu ambazo mimi nitaendelea kuzishukuru siku zote katika maisha yangu. Yani haitofutika kwamba Killy kashai kupita Kings Music, haitofutika kwamba Killy kashai kupita Konde Gang. Kwa hiyo hizo ni sehemu zote ambazo zimemsaidia Killy mpaka Killy pia anaendelea kusimama mpaka leo hii niko mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwashukuru siku zote za maisha yangu.
Unaamini sehemu ya kubaniwa Konde Gang ndio imekufanya wewe na Chidi mtoke kwa pamoja? Yani kulikuwa kuna ubaniaji fulani hivi. Kila siku anaenda labda Ibra, anaenda na bosi mwenyewe Harmonize, afu wewe na Chidi kama mpo bench bado kwa muda mrefu.
Sisi hatujatoka Konde Gang. Konde Gang ndo aliterminate mikataba. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa sababu, kwa sababu sisi hatukutaka kutoka. Sisi Konde Gang wenyewe ndo walituita as a management wakaterminate mikataba. Kwa hiyo ni wao wenyewe ndo, yani wao ndo wana sababu za kuterminate mikataba, lakini sio sisi. Sisi hatukutaka kutoka. Ya sisi tulikuwepo, lakini wao wenyewe ndo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutaka tena kutaka, yani hatuwezi kutaka wakati sisi hatujatoka wenyewe.
Waliolipa shilingi ngapi wakati mnavunja au mlikubaliana tu kimaneno na maandishi?
Sisi hatukutaka pesa, sisi tulikuwa tulitaka tumiliki wenyewe hakimiliki zetu za kazi.
So kwa experience yako ambayo umefanya kazi Konde Gang na Kings Music kwenye masuala ya uendeshaji, kwenye masuala ya uongozi, wapi beta kwa sasa hivi bana? Ukiamata urudi pale leo, wapi unaona ni sahihi kwa kurudi sasa hivi?
Kwa kurudi kwenye record label kiukweli haitokuja kutokea kwa upande wangu. Yani sitamani kurudi Kings Music wala sitamani kurudi Konde Gang. Lakini zote ni record label ambazo mimi zimenisaidia na nitaendelea kuzishukuru, ila kwenye masuala ya kurudi tena hapana, haiwezi kutokea.
Lebo nyingine labda?
Hata kama lebo nyingine. Yani Killy, yani Killy hataonekana tena kwenye record label yoyote.
Acha bwana.
Serious.
Usiseme hivyo bwana Killy.
Sema kweli. Kwani record label hapa Bongo ziko ngapi?
Zipo nyingi tu.
Ngapi?
Tunazungumzia kubwa ambazo zingine za kawaida tu. Maana zipo, kuna ambazo zinahesabika kubwa, alafu kuna zingine za kawaida na kuna zingine za yani zipo tu mtu na meneja wake na msanii wake wanaita lebo pia.
Mimi napenda niwaambie tu mashabiki wanao support kazi zangu, kikweli hawatoniona tena kwenye record label yoyote ile. Nasema hapa leo kila mtu ananisikia. Sitoonekana kwenye record label yoyote ile, ila kufanya kazi si ni wasanii. Kuna kesho na kesho kutwa. Kuna leo na kesho. Inaweza ikatokea tukakutana kwenye kufanya kazi, kazi tutafanya. Yaani kazi tutafanya kama ilivyokuwa hapo awali. Yaani kazi tutafanya, na hata mawasiliano ya mimi na wasanii wengine waliokuwepo kwenye hizo record label tunawasiliana vizuri. So inawezekana pengine baadaye tukaja tukafanya tena kazi collab nini. Kwa hiyo lakini kwenye masuala ya kurudi tena sasa, yani Killy awe member wa record label, hapana.
Ulichojifunza labda kwa mtu na kutazama kwa msanii mwingine ambaye anatamani kuwa kwenye lebo, wewe unasema sasa natamani kuwa kwenye lebo yote. Ulichojifunza kwa hizi management na record label za muziki, umejifunza nini?
Kuna vingi ambavyo kiukweli nimejifunza. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru pia uongozi wa hizo record label ambazo nilikuwepo. Nimejifunza vitu vingi pengine ambavyo nilikuwa sivifahamu, hata utendaji kazi, recording session, ukiwa kwenye session una rekodi, kuna skills, kuna some skills pengine nilikuwa sina, nimeongezea, umeona. Kwa hiyo pia hata kwenye masuala ya promotion kidogo nimejifunza baadhi ya vitu. Kwa huku nilichukua kitu, huku nimechukua kitu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vitu nilivyotoka navyo nitaendelea kuvifanyia kazi, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi pengine nilikuwa sina, lakini nilivyoingia huko nikavipata. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwa kweli. Yeah.
Ndani ya mwaka mmoja Konde Gang umetoka wewe, ametoka Chidi, ametoka Kajala, ametoka Angela, H Baba. Umeitafsiri vipi au kitu gani ambacho kimeclick kichwani mwako kwa haraka haraka sana?
Unajua kila mtu ana vile the way ambavyo anavyotaka kuendesha maisha yake ya mziki ama maisha yake yote. Siwezi kumzungumzia mwingine wala siwezi kutafsiri kwa upande wa mtu mwingine. Nitatafsiri labda kwa upande wangu mimi muhusika kwenye swala langu mimi. Mungu anatupitisha sehemu tofauti tofauti ili tuweze kujifunza vitu tofauti tofauti. Unaweza ukapita sehemu, inawezekana ikawa mafanikio yako hayako hapo, ila unatakiwa upite ili ujifunze, kesho na kesho kutwa ukiwa mwenyewe basi uweze kusimama peke yako vizuri kabisa bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo mimi naamini mapito ya watu wote hao waliopitia pale ilikuwa ni sehemu labda ya kujifunza. Kujifunza kazi zinaendaje, vitu viwili vitatu nini. Nafikiri mpaka pengine watu washafikia wakaweza kujifunza, basi kila mtu akaamua labda pengine, kwa mfano kama Country Boy alitoka mwenyewe, umeona. Kwa maana hiyo mpaka alitoka pengine labda alishaweza kufanikiwa kujifunza vitu, baadhi ya vitu viwili vitatu, na pia wala haikuwa kwa ubaya, umeona. Pengine unajua mtu kwa ajili ya tu ya movement za muziki, umeona. Sisi kwa upande wetu kampuni iliterminate mkataba, lakini pia hata kama kampuni imeterminate mkataba, hatukuondoka patupu, lazima kuna baadhi ya vitu tumejifunza pia, umeona. Kampuni imeterminate mkataba lakini hatukuondoka patupu, sababu sisi ni binadamu, tuna akili timamu, kuna vitu tumejifunza. Sasa walio terminate mkataba ndo wanajua sababu. Mimi ni msanii, ningetaka kutoka mimi ningejua sababu ningeisema, lakini sasa mimi nilikuwepo, nipo naendelea na kazi, wao ndo waliterminate. Kwa maana hiyo wao wanajua sababu. Pengine labda walikuwa wanataka tu ku start from the beginning. Unajua ile ni management. Harmonize ndo CEO, ndo mmiliki. Kwa hiyo mmiliki akiamua kutaka kufanya chochote, wewe unaweza kumkataza? Huwezi kumkataza. Yeye ndo mmiliki. Ushasema yeye ndo mmiliki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu haikuwa kwa ubaya, yani sikuchukulia kwa ubaya. Yaani nilichukulia ni situation fulani ambayo inaweza kutokea kwenye kampuni yoyote. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sikuchukulia kwa ubaya, pengine nataka kuchukua wasanii wengine toa hivyo, kwa sababu sisi tuko wengi. Sasa tukigangania pale, kuna wengine pia wanatamani kuwa Konde Gang. Kwa hiyo wanatakiwa si tupishe, wapo watu wengine wapate nafasi. Sio wengine tusha Mungu tunamshukuru Mungu tunajulikana, basi tunaendelea Na maisha. Kwa hiyo haikuwa kwa ubaya, ilikuwa tu mimi nafikiri ilikuwa tu kwa ajili ya kuarrange tu vitu vile vitatu.
Any plan kwa yako zaidi au kwa next project ambazo zinakuja Killy, mashabiki wamtarajie wapi zaidi au wamuone wapi zaidi?
Kiukweli mashabiki watarajie kuona vitu vikubwa ambavyo pengine sijawahi kufanya nikiwa sehemu yoyote ile. Mfano nimeshoot video ambayo nimetumia gharama nyingi kuliko video yangu yoyote ile ambayo nishawahi kuifanya. Nihurumie. Kwa hiyo mashabiki wategemee kuona vitu vikubwa, waendelee kunisupport kwa sababu nimewaandalia package ambayo mimi mwenyewe naishangaa, yani sijui nimewezaje wezaje, yani peke yangu, lakini hiyo yote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, sio kwa ujanja wangu wala sio kwa ujanja wa mtu yoyote, ni Mungu tu, bado anaendelea kutupambania. Yeah.